Tume maintain, tumekwenda juu zaidi kuhakikisha tunawapa mashabiki wetu, wanachama wetu wanachostahili. Wanachostahili wanachama wa Yanga ni kitu bora na tutawapatia kitu bora siku ya kesho. Wanachama wa Yanga, mashabiki wote Tanzania, kesho saa 6 kamili jezi ya Young Africans inakwenda kuonekana kwa mara ya kwanza duniani. Baada ya kuzindua jezi, tunakwenda kwenye tu ya pili. Tumesema ni tu tu, yani tunazindua tunauza. Tu ya kwanza ni 6 kamili tunakwenda kuzindua jezi. Tu ya pili tunauza. Maana baada ya kuzindua tunaziuza. Maeneo ya kuja kununua jezi ni makao makuu ya club hapa Jangwani na maduka ya GSM. Kesho mapema sana baada ya kuzinduliwa tu tunaanza kuziuza. Lakini pia nimetangaza package maalum ambayo mwanachama ambaye anatamani kuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi aandae shilingi 600,000, na hiyo 600,000 yake itakuwa na package ya tiketi ya wiki ya wananchi ya VVIP, itakuwa na jezi tatu hizi mpya zinazozinduliwa kwa maana ya nyumbani, ya ugenini na third kit, na atapata form 6 moja. Form 6 moja hizi casual ambazo tumeshazitoa tayari, utawekewa pia na moja kwenye package yako. Namba ya simu ya kupiga kupata hiyo package ambayo inakusanya vitu vyote hivyo ni 0655 888 080. Kwa haya maelezo ndugu zanguni, naamini mmejitosheleza na wanachama watakuwa wako tayari sasa siku ya kesho kuja kuona mtoko wao wa kimataifa ambao tunaozindua. Kama kuna swali tuulize, tufunge hili jambo tukajiandae sasa kesho kuja kuona mtoko wa kimataifa. Kuna swali? Karibu. Ngoja maliza tutauliza Zai. Karibu.
Mimi swali langu liko kwenye eneo la watu ambao watanunua hizo tiketi kwa 600,000. Umesema ni mtoko, kwa maana hiyo kuna mwingine atahitaji avae kwa
Tatu, utapata tiketi ya VVIP ya kuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi, na nikatangaza namba 0655 888 080. Ukipiga hii simu sasa, ukilipia kwa maelekezo utakayopewa shilingi 600,000, maana yake ni kwamba kesho jezi zako tatu utazipata, kesho hiyo utapata form 6 yako, na kesho hiyo hiyo utapata mwaliko wako wa kuja Benjamin Mkapa tarehe 12 wa VVIP kwenye wiki ya wananchi. Kwa hiyo kesho kila kitu kitamalizika utakapolipa leo mapema. Kwa unaweza ukalipa leo 600,000 yako, ukalipa kesho 600,000 yako, jezi zikinunuliwa unapata jezi yako. Na niwaombe, nafasi hizi ziko chache. Wote mnafahamu pale VIP ni padogo, sio pakubwa sana. Kwa nafasi hizi ziko chache. Mtoko wa kimataifa, mtoko wa VVIP kwenye wiki ya wananchi, nafasi ziko chache. Kwa hiyo unapolipia mapema ndivyo unapokuwa na nafasi ya haraka ya kupata mtoko wako na tiketi yako ya kuja Benjamin Mkapa. Karibu Zai.
Semaji, safari hii mmeita mtoko na sio jezi kama ambavyo tumeshuhudia timu zingine zikifanya.
Yeah.
Pengine mashabiki na wanachama Young Africans watarajie utofauti wa aina gani wa jezi ya msimu huu, lakini pia ubora, watu wanatamani kusikia.
Kuna vitu kama viwili hivi ambavyo unajua unapotoa jezi lazima unafanya research ya kukusanya tathmini za watu. Watu wamezungumza nini kuhusu jezi mnazozitoa. Maeneo mawili ambayo tumeyawekea nguvu kwenye mtoko wetu wa mwaka huu. Namba moja ni eneo la quality ya kitambaa chenyewe. Quality ya ile jezi yenyewe. Zipo timu hapa zinatoa jezi, alafu unachukua sabuni unaifua hiyo jezi, baada ya kuianika kapigwa na jua vizuri mchana, ile jezi unakuta ni jezi ya timu fulani, jioni inakuwa jezi labda ya Brighton, inabadilika. Yaani ni sabuni na jua tu jezi inabadilika. Sasa tumezingatia sana kwenye quality. Ndio maana tumesema yani tukiita jezi tutakuwa tunawakosea watu wakaonunua. Huu ni mtoko kwa sababu quality yake, yani texture yake ukiigusa hivi una feel kwamba nimevaa kitu tofauti. Hiyo ilikuwa. Lakini namba mbili ni kala, rangi. Tumepokea maoni mengi sana hapa kuhusu rangi. Kwa tukasema safari hii hata kwenye mixing ya kala za jezi zetu mpya kuwe na rangi ambazo zinaibeba Young Africans Sports Club na zinavutia, zinauza kwa mtu ambaye atakwenda kuzivaa. Sio kama unaelewa vizuri bwana Madhara, eh? Kwa hiyo haya maeneo mawili tumewekea nguvu. Sio mtu unavaa jezi na kama reflector hivi. Yaani unaambiwa unavaa mtoko alafu unakwenda beach unang'aa hivi. Ah, haiwezekani.
Tumefanya mixing ya kala ya viwango. Kwa hiyo mtu hata ukivaa jezi usiku, si Jumapili kesho, mtaona kesho kwenye maklabu watu wa Yanga watakuwa wamevaa jezi zao watakavyokuwa wanaonekana, na ndio mtakiri kwamba huu ni mtoko. Kwa hiyo hayo maeneo mawili, quality na mixing ya rangi, tumeyawekea akili kubwa na nguvu kubwa kuhakikisha mtoko wetu unakuwa na mvuto na watu wanapendeza wakiuvaa. Swali la mwisho kama lipo.
Sawa.
Karibu.
Bei elekezi kwa wale ambao wanakuja kununua kwa rejareja na kwenye maduka ya jezi.
Swali zuri. Bei tunakwenda kutangaza. Bei tutatangaza leo kabla hatujamaliza hii siku, tutatoa tangazo la bei. Hapa katikati kuna bei ambayo tuliitoa ambayo ilikuwa ni bei ya pre-order. Ni bei ya pre-order kwa maana gani? Kwa maana ya watu kununua mapema, kuweka oda. Na alhamdulillah sisi tumevunja rekodi. Nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye pre-order zaidi ya 70% ya jezi mpya za Yanga zilishanunuliwa, kwa maana wafanyabiashara ya jumla na kwenye matawi 70%. Hiyo ndugu yangu inakuja baada ya trust kati ya bidhaa na mteja. Unajua mtu anaweka oda hajaona hicho kitu, lakini ukiona namba ya oda imekuwa kubwa, maana yake kuna imani kubwa, kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Ndio maana tumesema bidhaa yetu sisi ipo kwenye mtoko, mtu anaweza akaiwekea oda kwa kiasi kikubwa aweze kuipata. Kwa hiyo je, sasa baada ya kutoa ile bei ya pre-order ambayo ilikuwa ni shilingi 32, leo tutawaambia bei sasa ya rejareja ambayo kesho ukiamka nao ukija nayo hapa makao makuu ya club, unainunua mapema jezi yako, unaivaa, unakwenda kuenjoy maisha.